Binafsi nakuomba na ninakuahidi lile eneo uniruhusu niendelee na uwekezaji, na makampuni mengi ambayo nimeongea nao na nimekubaliana nayo. Leo ukiniruhusu mimi kesho naanza ujenzi pale, na nitakupa ndani ya miezi 4 uje ufungue viwanda 10 pale, na viwanda vingine vitaendelea, unaweza ukavikuta 10 au zaidi hata ya 10. Nilijipanga baada ya kupata kauli yako Mheshimiwa Rais ulipotuhitaji wa Tanzania kwamba wakati unazungumza kwamba unahitaji kuingia kwenye uchumi wa viwanda ulikuwa unajivunia kwa sababu una wananchi ambao ni sisi. Kwa hiyo mimi nilishika kauli yako nikatoka na nazunguka nchi tofauti tofauti nikiiuza nchi yangu, nikizungumza kauli ya rais wangu, nikijivunia kwa sababu kauli ya uwekezaji ambayo umezungumza uchumi wa viwanda, hata nchi sasa hivi za Afrika wanafanya kimya kimya. Lakini kauli ambaye rais ameongea kabisa kwa kauli ni wewe Mheshimiwa Rais. Mimi nazungumza, najivunia kuwa na rais kama wewe. Kwa hiyo ninachozungumza ni kuombe hichi ambacho nimekianza na nimekuomba, sitokuangusha. Nitajenga viwanda pale na nitajaza pale. Nisipofanya hivyo nipe hata kunifukuza nchi mimi nitoke, lakini nakuahidi nitafanya na ninaweza.